Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, kimeingia kambini leo jijini Dar es Salaam na kesho kitaanza programu ya mazoezi kujiandaa na mechi ya kirafiki dhidi ya Burundi kitakachochezwa mchezo huu utakaochezwa Oktoba 11 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amechanganya wachezaji wazoefu na waliochipukia, ambapo jambo kubwa limetufanya tumuulize upi mpango wako wa muda mfupi na ule mpango wa muda mrefu.
Timu yetu iko kwenye transition. Kuna wachezaji wazoefu sana wamecheza muda mrefu, wanakaribia kuacha. Kwa hiyo ningependea ile experience wanayo waiachie hao vijana ambao wako wanakuja. Kwa hiyo ndio maana na wa mix wakae nao pamoja, waanze kuzoea na kujua kipi ambao tunahitaji kwenye timu kuu, wapate nao hiyo experience. Tunajiandaa mechi ya Tunisia ambayo inakuja Novemba kati ya tarehe 7 mpaka 13. Kwa hiyo 16 mimi tulipata nafasi hii ili tujiandae. Ni program ya FIFA imeweka before game ya rasmi mashindano, pawe panapita game ya kirafiki kutest tuone iko vipi. That's why nimeita kikosi na kuna wengi wapya ambao kwa hawajaitwa. Tunataka tuwaite tuone kama wanaweza kutupa kile ambacho tunahitaji kutokana na plani ninayo nimeona kwa Tunisia. Kwa hiyo ni maandalizi ya game ya Tunisia. Nikaona ni vizuri mazoezi na maandalizi mazuri aishie kwa test kama mechi. Kwa hiyo tulitafuta nafasi tukapata Burundi ndio iko available, tukasema hivi iko hapa, na ila pia ni nchi ambayo naamini kuwa ina wachezaji ambao wako level ya juu. Ukiangalia kikosi chao wanaita wachezaji wa professional ni wengi.
Katika hatua nyingine, kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amewaomba mashabiki wa klabu zote nchini kuungana katika kipindi hiki na kuisapoti timu yao ya taifa.
Wito wa kwanza, hii ni wiki ya timu ya taifa. Ningewaomba na waomba sana tuache kwanza kidogo timu zetu tunazifahamu, Simba, Yanga, Azam, sijui nini zote, tuache kwanza, tufocus kwenye timu yetu ya taifa. Wote hii ni wiki tuungane, tuwe kitu kimoja. Zile nguvu ambazo tunatumia kwa klabu zetu ili zipate ushindi, tuziwekeze pamoja, tuzitunge mkono timu ya taifa. Vijana ni wetu, tuwasapoti, wawe nasi, tuwashangilie, tuwape moyo, tuwape morale, tuwape moyo. Uwepo wao unatupa nguvu sana. Kwa hiyo tunahitaji support yao.